Chini kule anaugulia ugulia na mpira umekwisha. Dakika 45 za kipindi cha pili zimekwisha, Simba 2 na vijana wa timu ya Azam hawajapata kitu. Watu wawili tu hapo chini Mgoa kabla tujafunga matangazo haya.
Mimi nakupata tu. Jose John. Naam Jose.
Watu wawili kabla tujafunga matangazo.
Sawa, tuambie anko, mmepokeaje matokeo haya kukutana na Yanga katika hatua ya nusu fainali?
Anko, tumepokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu ni watu ambao walikuwa tunawatafuta muda mrefu. Na leo hii tumefurahi sana kwa kumpiga Azam bao 2 moja kwa moja kujihakikishia kucheza na Yanga Sports Club.
Mnakwenda kucheza na Yanga au mnakwenda kushinda?
Ngoja ngoja Tingoa.
Tunakwenda kushinda.
Naam.
Kuna tokeo limetokea kule upande wa mashariki mwa uwanja, wachezaji wa Simba naona refa anakwenda kuwashika.
Haya matokeo tunakwenda kuwapiga bao zetu 2.
Naam. Sijaliona vizuri bado. Itakuwa ni kati ya mchezaji wao, unaona anatolewa kwa mbali.
Kulikuwa na tafrani kidogo pale wenyewe wa Simba.
Team captain wa Yanga, amini wa Azam,
Yanga tena anakujaje hapa Tingi?
Frank Domani. Naona anarudishwa katika upande wa wachezaji wenzake wa Azam.
Kulikuwa na mchezaji wa Simba kama anainuka na kwenda chini, naona kama tuelewe kilikuwa ni kitu gani kule.
Naam, tumalizie kaka, labda kwa Yanga wanavyosema wenyewe na wanasema na wenyewe walikuwa wanawatamani kwa muda mrefu mkutane tena, waonyeshe kwamba ile tarehe 8 hawakubahatisha. Labda mnakwenda kwa kujiamini vipi?
Tingi kwa mchezaji kabla hajamaliza,
Sisi tunakwenda kwa kujiamini na tunakwenda kwa
Naam.
yani Kipagwile kama alimchezea kidogo, alimchezea rafu mchezaji mmoja wa Simba kule.
kujiamini na kuhakikishia kwamba tunachukua pointi zetu 3 kwa ubingwa.
Naam.
Yeah, kwa sababu tumejipanga vizuri.
Sasa akawa anataka kwenda naye kumrudishia, ndio wachezaji wa Simba wakaenda kumshika.
Kama ilitokea mistake mechi ya kwanza ile
Okay.
Yeah.
walifunga bao moja la kubahatisha,
Naam.
Endelea.
sasa hivi tena biashara hiyo wasahau kabisa.
Leo goli walibahatisha.
Lile goli walibahatisha. Lile goli walibahatisha.
Na mfungaji wa goli inasemekana haonekani kwenye kambi.
Mfungaji wa goli kakimbia. Mfungaji wa goli kakimbia, onekani yeye ni chinja chinja. Anatishia mpaka visu watu kwenye kambi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi.
Sawa, kwa mnakwenda kumfunga Yanga kuingia hatua ya fainali FA.
Tunakwenda kumfunga Yanga hapa goli 3. Utaniambia uwanja huu.
Mnachukua FA pamoja na ligi kuu.
Kwa FA pamoja ligi kuu. Bado tuna hasira na makombe. Yote tunataka tukusanye.
Anko zungumza naye kidogo namna ambavyo umepokea hatua hii ambayo umeivuka kwenda hatua ya nusu fainali michuano ya Azam Sports Federation Cup. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Paul Mwiru.
Naam, karibu sana.
Yeah, asante sana. Mimi kimsingi naipongeza timu yangu.